Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Nikwambia kwamba ni tarehe 1 ya mwezi wa pili, kwa maana kwamba siku kama 31 hivi tumeshazikata tangu tuweze kuanza mwaka 2025. Moja kati ya miezi ambayo watu wanalalamika sana kama imekuwa migumu hivi, lakini Nyundo TV tukasema wacha tuwatafute miongoni mwa watu ambao tayari wameshafanya makubwa kwenye career yao. Na nikukumbushe tu kwamba moja ya story ambayo kwa sasa imechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na nyumba ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada msanii ambaye anatokea kwenye lebo ya Wasafi kwa maana kwamba Official Zuchu. Zuchu kupitia kwenye Insta story yake siku ya jana aliweza kuposti nyumba ambayo amesema kwamba ni nyumba ambayo anamjengea mama yake, Mama KHADIJA Kopa, hii nyumba yenye vyumba vitano. Nyundo TV tukasema tusiweze kuliacha hili jambo lipite hivi hivi, wacha tutafute watu ambao wanashughulika na masuala mazima ya ujenzi. Mr House Building Solution atuambie vile ambavyo ameona nyumba ambayo ameweza kuiposti Official Zuchu, akimaanisha nyumba ambayo amemjengea mama yake, mama na KHADIJA Kopa, ni nyumba design gani? Ukitazama kwamba ni nyumba inaendana na KHADIJA Kopa, nyumba ya ghorofa na gharama yake ipoje? Mr House Building Solution atatuambia vile ambavyo yeye ameitazama. Na hii hapa ndo chuma yetu bwana, ama naweza nikasema chuma yake, moja kati ya ndinga ambazo mtu akimiliki lazima aogopwe mtaani hivyo. Na huyo unayemwona sasa hivi ndiye Mr House. Mzee wangu, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona kidogo alhamdulillah maisha ziti.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ile nyingine tumeuza imekuwaje?
Ah, mimi siuzi gari ili ninunue gari, Sheikh. Lazima gari tu.
Ila mtaani watu unawatisha, wewe fundi tope alafu unamiliki magari kama hivi. Inakuwaje? Kuna biashara zingine ambazo unazifanya au ndo masuala mazima ya ujenzi tu unamiliki gari kama hivi?
Dua tu Sheikh. Dua sio tu wa Kiislamu. Utajiri upo kwenye Uislamu, yani naweza kusema kwa maana ya dua, vitu vingi. Vitu vingi.
Ujenzi unalipa lakini eh?
Alhamdulillah, wewe unaona tunanunua magari. Wewe mbona una gari? Au wewe unalo?
Wao kama unipiga dongo hivi.
Kama ulipi wewe basi na wewe ungekuwa nalo. Mimi ninalo. Kwa hiyo ukiona nina gari, kama mimi nina shughuli nyingine. Wewe ushawahi kunifuata mimi nikakwambia bwana mimi nauza kitu kingine tofauti na kujenga nyumba?
Labda una vitu vingine unavificha tu wazito nyinyi.
Vipi sasa?
Nitamani nifahamu ni vipi?
Mimi fundi tope unavyoniona hapa. Mimi fundi tope langu mimi upo kwenye masimenti huko.
Bwana, nimekuja site, nina mengi ambayo nilitamani nizungumze na wewe, labda tungefika site kwako. Alafu kwenye baada ya kuona site yako na maswali kadhaa nitamani nikuulize. Kwa hakika utakuwa umeiona nyumba ambayo Official Zuchu amemtengenezea mama yake, mama na KHADIJA Kopa.
Nimeona msingi, sio nyumba. Ile bado haijakuwa nyumba. Ule msingi wa nyumba. Kwa hiyo unapozungumzia msingi wa nyumba huwezi kusema nimeona nyumba, nitakuwa muongo sasa. Nyumba ni kitu ambacho kipo complete, kimekamilika.
Ukiona mtu anamtengenezea mama yake, mtu anathubutu kutenga hela kwa ajili ya kumtengenezea mama yake, kitu gani ambacho huwa kinakuingia hasa?
Ile kwanza bado haijakuwa nyumba. Kwa kusema kwamba imekuwa nyumba, haijakuwa nyumba kwa namna ambavyo nilivyoiona mimi. Ule ni msingi wa nyumba, na uzuri ama ubaya unajua mastaa wengi, leo nikuibie siri sasa. Mastaa wengi ambao unaona wewe wanajenga, mastaa wengi lamani wanafuata kwangu. Shekhe, hiyo nakupa exclusive sasa. Ila sasa wanakuwa wanifati wao front. Wanakuwa wale mafundi ambao wao wanawapa dhamana ya kuwajengea. Unakuta lazima yani wapitie kwangu. Si unanielewa?
Kwa mantikio huenda kama mtu anajiuliza kwamba star gani ambayo ushawahi kumfanyia kazi naye? Umeshawahi whether kakufuata mwenyewe ama mtu kakufuata kutumia jina la fulani, whether anataka ramani ama umjengee?
Mimi wako wengi, japokuwa kwa mfano kama juzi hapa nilipata mzozo kidogo, kuna star nilimjengea nyumba afu nikaipost Instagram pasipo mwenyewe kutaka. Ikaleta mzozo mpaka ananiambia futa kwanza tajiri bwana bado. Kwa hiyo wako wengi, lakini sasa hawataki kwanza. Wenyewe wasanii wana mambo mengi lakini mtu ambaye naweza kumtaja ile kwamba nilimjengea ni Diamond Platnumz ambaye nilimjengea nyumba ya Madale ile ya kwanza kabisa, nyumba yake ya kwanza. Lakini ya wengine wako hivi, yani wako mchele, lakini sasa wenyewe kutajwa kwa sasa hivi mpaka wanasema sijui mpaka wazindue nyumba zao. Kwa sababu nilipost hiyo nyumba nakumbuka ya msanii mmoja wa kike, tena ni comedian, ilileta shida sana. Akaichukua ile Juma Lokole naye akaiposti, kwa mambo yakawa mengi, kakuta ikawa tena mwenyewe anakuambia tena sio exclusive tena kwa watu. Sasa wenyewe wanakuwa hawapendi hivi.
Itakuwa ni mbaya kumtaja jina?
Siwezi kumtaja. Sasa nikimtaja tena si ndio itakuwa tena hapo ndio watu wataanza tena ipo video yake, watu wanajua nilipost kwa bahati mbaya, yani kimakosa kusema. Lakini imeisha.
Ile nyumba Madale ya Diamond iligharimu kama milioni bilioni ngapi hivi?
Ile nyumba ilikosti milioni 110.
110, 120, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna swimming, kuna mabalkoni yale, kuna mambo mbalimbali. Ilikosti kama milioni 120 kwa kipindi kile.
Na alilipa kisu kimoja.
Ah, yule ana shida. Chifu yule anapotaka jambo lake anaga shida yani. Yani yule ukimfanyia, yani yeye anataka jambo zuri. Basi.
Sasa kwa nini wamekuwa na tabia ya kufeki? Wewe umesema milioni 100, lakini naamini kama tungemuuliza mwenyewe lazima angesema bilioni 5, bilioni 6. Hii wasanii huwa inasababishwa na nini? Mbona inakuwa ni watu wa kufeki feki mambo?
Sasa sijajua kwa sababu mimi pia Diamond sijawahi kumsikia ile nyumba akisema thamani yake tangu nimeijenga na ni ya muda mrefu. Na sasa hivi pia naona ile nyumba kwa maelezo, kwa sababu nilipita pia siku moja nilipita Madale. Na uzuri ni kwamba bado kuna watu ambao wale watatu waga na wasiana nao upande wake. Ile nyumba imepigwa chini, unajua Diamond ile nyumba yote kaivunja, unajua hilo?
Ah.
Kavunja ile nyumba anajenga gorofa sasa hivi. Lakini kwenye Hapana, kwenye project sijahusika mimi.
Hujavunja wewe?
Kuna watu wamehapa kazi. Ndio nakwambia ramani mara nyingi zinatokaga kwangu.
Na kitendo cha yeye kuvunja maana yake ulimjengea kitu ambacho hajakipenda ama tafsiri yake nini?
Maisha yamepanda, maisha ya Diamond sasa hivi sio mtu wa kukaa kwenye nyumba ya chini. Yani maisha, piga hesabu Diamond wa Madale na Diamond wa sasa hivi. Ni two things different kabisa mwanangu. Kwa maisha yamepanda, kapiga ile chini anajenga gorofa.
Sawa, nyumba ya vyumba vitano ambayo kaiposti Zuchu kusema nyumba ya mamake na Khadija Kopa. Ukitazama ile unavyotazama ile, mimi nimeiangalia sijaelewa ile itakuwa ni nyumba ya aina gani? Ni gorofa ama ni nyumba fulani hivi, ni nyumba chini?
Ile bwana mimi mwenyewe nimeiona. Si aliposti kwenye story yake, sio? Nimeiona ile nyumba, ndio maana narudia tena hili swala nataka ulielewe vizuri. Kwa nini nakwambia ramani nauza mimi alafu anajenga mafundi wengine. Hii ni kwa sababu mimi Mr House, sawa? Nina brand yangu, nina namna ambavyo nina chaji zile leba chaji. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine wanashindwa ku afford kunilipa. Si unanielewa? Sasa unakuta wanawapa kazi watu wengine. Sasa unavompa kazi fundi ambaye anafanya kazi ya gharama ndogo, basi lolote linaweza likatokea. Tukija kwenye kesi ya Zuchu. Zuchu ile nyumba nimeiona kwenye story yake. Na kimsingi kabisa nimejaribu kuiangalia kwamba ni gorofa ama si gorofa. Je, ni ramani ambayo imepita kwenye mikono yangu ama haijapita kwenye mikono yangu? Mpaka sasa hivi jibu sijalipata, kwa sababu nikisema ile nyumba ni gorofa bado ina mapungufu mengi, haijakuwa kwenye vile viwango vya kukizi kwamba kuitwa gorofa, japokuwa ipo kwenye foundation. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya gorofa huwezi kuweka kujenga pasipo kumwaga slabu, yani nyumba nzima.
Sababu kwa sisi ambao tufahamu masuala ya ujenzi, sababu ni nini?
Ni zege. Ni zege. Ni zege ambalo linakuwa lina mchanganyiko wa simenti na kokoto. Ambao yenyewe unajua ujenzi, kwa mfano umeona hapa huu ujenzi wa nyumba tu ya kawaida. Tunajenga tu matofali ya msingi tunalaza, alafu baadaye tunakuja kujaza vifusi kwenye yale mashimo yale. Lakini sasa ujenzi wa gorofa una process kidogo. Kwanza kifusi chake kinakuwa cha mawe unachokijaza. Pili unakuja kuweka kumwaga jamvi ambalo ndio lile zege lenyewe. Tatu, nondo ambazo za nguzo sasa. Kama utatumia nondo za milimita 16, maana yake utatumia nondo 4 kwenye zile nguzo. Kama utatumia nondo za milimita 12 utatumia nondo 6 kwa ajili, sababu gorofa sinabeba mzigo juu, kwa hata nguzo zake inabidi ziwe imara. Sasa Zuchu, kwa Zuchu nimeona kumetumika nondo 6, ndio kunaponichanganya kwamba nianze kuamini ni nyumba ya chini ama ya gorofa. Nondo zilizotumika ni nondo 6. Sawa, ila protocol na mifumo ya kwamba ile ni gorofa haijafuatwa, kwa maana haijamwagwa zege, lakini pia zile nguzo zenyewe zilivyowekwa, kwa sababu nguzo za gorofa zinaenda kila baada ya mita 2 kuna nguzo, kila baada ya mita 2 kuna nguzo. Umenielewa? Lakini zile nguzo hata ukifuatilia mwenyewe video ile utaona zimeachana achana sana. Sasa juu kuna mzigo. Sasa sijajua hapo, labda zinaweza zikawa nguzo za urembo, labda nguzo tu za mbele za show, sio gorofa hiyo ina, lakini kama ni gorofa basi kuna vitu vingi sana ambavyo havikufuatwa kwenye foundation. Na nyumba shehe wangu ni msingi. Umeona hii nyumba hapa, hii site hapa uliponikuta wewe hapa. Hii site ndio maana unaiona hata tofali zake tunazotumia hizi ni tofali ambazo zishatumika. Wewe kwa sababu umechelewa, lakini project wadau wangu wanaijua, ni nyumba ambayo kuna fundi alishiriki kujenga, fundi wa kwanza alijenga apartment hapa. Ila apartment alizojenga hapa, kwanza kufunga mkanda wa chini. Yani ile kwenye foundation ya kufunga mkanda. Alafu pia alifanya mambo mengi ambayo hayapo kwenye mfumo wa ujenzi. Kwa hiyo alianza kuziharibu hizi nyumba kwenye foundation.
Sasa nyumba ukiharibu kwenye foundation, kuja kurekebishika ni lazima utaibomoa. Kwa hiyo sisi tulichokifanya hapa, ndio maana unaona tofali nyingi hizi kama zimetoka zimetumika, ni kwa sababu tulibomoa hii nyumba yote.
Ilikuwa ilishajengwa na mtu.
Ilishajengwa mpaka ilikuwa bado kufungwa mkanda wa juu tu. Kwa hiyo tumezifukua tofali zote ambazo hizi tofali nikamwambia yule bosi wangu kwamba bwana, hizi tofali tutazitumia kwenye foundation, kwenye msingi. Kwa hiyo msingi wote zitatumika tofali hizi ambazo ni hasara ambayo amepata of course. Mwenyewe yuko nje, na ndio mambo haya ambayo hawa wenzetu ambao walioko huko nje huko wanakuwa wanakutana naye. Wasimamizi sio wazuri, umeona bwana, mambo yanakuwa mengi. Mimi shehe wangu nikwambie kitu. Umeona hii project hii? Umeona kuna dogo yule pale yule? Mimi nikiwa sipo, yule dogo yule ndo site foreman wangu na sio yule. Masaiti yangu nadhani unaona hapo, unaona kuna project, kuna sehemu nyingine, kuna project kwa sehemu nyingine, kuna project kwa sehemu nyingine. Hii ni kwa sababu nina vijana ambao wao kazi yao ni kuwasimamia mafundi na kusimamia ile mali ambayo material, unanielewa? Mfano nina bosi ambaye yuko Ulaya kama huyu. Kazi ambazo nazozifanya mimi ni kwamba yeye tunawezaje kufanya kazi na yeye yuko nje? Kwanza nitamcholea ramani. Kwa maana nitamuonesha nyumba yako ni hii. Before ya kujenga nyumba anakuwa kashaijua. Tatu, nitakuwa nampa feedback ya kila kitu.
Kila hatua unafikia.
Kila hatua, yani nimeagiza mchanga gari moja, inachukuliwa video inarekodiwa, anatumiwa. Bwana, umeona mchanga gari moja imeingia. Nimeagiza simenti mifuko 20, anatumiwa mifuko ya simenti inaingia. Lakini si unaweza ukaagiza mifuko ya simenti afu mwisho wa siku labda usiitumie, alafu ukaleta ujanja kwamba labda ingie mengine, ujifanya kama imeingia mengine, kumbe ni ile ile kwa site. Hasa mimi ninachokifanya nawaambia hao masite foreman wangu, hata kama mimi nitakuwa labda sipo site, mfuko unapopasuliwa, yani si anapasua mfuko labda mitatu, anarekodi mifuko inapasuliwa, ananitumia mimi, namtumia, bwana, tumepasua mifuko mitatu, tumepasua wa pili, yani kwa maana ni mtu ambaye anakuwa kama naye yupo kwenye ujenzi. Kwa hiyo anaona zile hatua zote. Leo mpaka jioni nimefunga kazi, site yangu imetumika mifuko 10. Leo mpaka nimefunga kazi, site yangu nimeingiza mchanga gari 2, anaona evidence kwenye nini? Kwenye picha. Sijui unanielewa? Hapo unamuibiaje mtu? Niambie. Kwa mimi ninachokipata ni ile ile bachaji yangu, yeye anakuwa kama yupo kwenye process ya ujenzi. Na hiyo kitu ndo watu wengi sana hawana, na ndo maana ndugu zetu waliokopo nje wanalia kila siku. Kwa sababu mimi natumia hela mifuko 20, mifuko yangu 20 imetumikaje?
Haoneshwi.
Uonyeshwi, imeisha, imeishaje?
Nisiingie sana kwenye kazi zako ama niache muda kwanza, tutarudi. Ukitazama zile nondo ambazo zimetoka kwenye nyumba ile ambayo Zuchu anaitengeneza, umesema kuna nondo milimita 6 na milimita 12 kama sikosei. Ukasema gorofa kwa sababu linabeba mzigo mkubwa lazima kuwe na milimita 12. Kwa muonekano zile ni milimita ngapi?
Zile ni milimita 12.
12.
So milimita 16. Na ndio maana umeona kasuka nondo 6. Zingekuwa milimita 16 maana yake angesuka nondo 4. Yaani tunavyozungumzia milimita ni ujazo wa nondo na uimara. Kwa angesuka nondo ambayo ni elekezi kwa gorofa ambayo ni milimita 16, maana yake angesuka nondo 4. Angerudi kwenye mfumo wa nondo 4. Ila kuna mtu mwingine anataka asuke nondo 6, anarudi kwenye mfumo wa nondo 6 kwenye kila nguzo.
Alisema ni nyumba yenye vyumba vitano. Foundation ukitazama mbona kama eneo dogo hivi?
Sasa nategemea vyumba, sinategemea shehe ukubwa wa vyumba vina ukubwa gani. Na ndio maana nimekuambia ile nyumba inaweza ikawa ni gorofa kwa sababu vyumba idadi ya vyumba ni vingi. Kwa maana kwa ile nyumba lazima itakuwa ni nyumba ya vyumba vitatu chini. Kwa kusema kwa nyumba ya vyumba vitano inawezekana kama itakuwa ni gorofa, kwa maana lazima juu kutakuwa kuna room mbili za kulala. Sio, unanielewa? Lakini sasa sisi yetu macho tuendelee kuangalia kama sababu kila mtu ana ufundi wake, unajua. Mainjinia tuko wengi na kila mtu ana taaluma yake. You will never know, labda engineer wake anajua anachokifanya. Lakini kwa kusema kwa zile nguzo zilizoachiana achiana vile, mimi sidhani, inaweza ikawa labda mwenyewe tu ana mipango yake mingine, lakini kwa gorofa, protocol za gorofa haiko, sijajua, tunatofautiana ujuzi, unajua. Naweza nikawa najua mwenzangu akajua zaidi. Kwa hiyo tuangalie, tuendelee kuangalia.
Kwa hiyo wewe Mr. House unasema kama ile nyumba ambayo Zuchu kamtengenezea mama yake, kama itakuwa ni gorofa itakuwa imekosewa.
Shekhe, mimi sijasema hivyo. Mimi sio kwamba labda ndo kwenye ujenzi mimi ndo kila kitu. Kuna watu mimi nimewakuta wakongwe kwenye hii game. Kuna mainjinia wakongwe nimewakuta. Kuna watu wamesoma mavio kuliko hata nilosoma mimi. Kila mtu ana taaluma yake. Kwani unavyofanya wewe kwenye TV yako na anavyofanya labda watu wengine ni sawa?
Hapana.
Kwa kila mtu ana njia zake shekhe. Ila Unapotaka kufanya jambo la media kama hivi, si lazima utakuwa na kamera uwe na maiki kama hivi. Ndio mifumo yenyewe. Ina maana mtu akija hapa bila kamera ananioji vipi?
Ni ngumu.
Ndio sisi tuna kwenye mifumo kuna ujenzi, kwenye mifumo, kwenye ujenzi kuna mifumo yetu. Kwamba nguzo zinatakiwa ziwe za distance ya ngapi kwa ngapi. Je, nguzo, je, gorofa natakiwa kwenye nani niweke kwenye yale mashimo yale niweke kifusi cha aina gani ambacho ni cha mawe pale sijakiona. Sio, unanielewa?
Kama ungepewa wewe ndiye fundi utengeneze lile gorofa la tuseme kama ingekuwa ni gorofa sasa, alafu wewe ndiye fundi umechaguliwa, Zuchu amekuchagua wewe utengeneze nyumba ya mamake, usingejenga kama vile?
Mimi sasa hivi pale ningekuwa nishamwaga jamvi kama ni gorofa. Ningekuwa sasa hivi yani pale unaona ingekuwa baraza tupu yani. Usingeona yale matobo matobo yale. Kama ni kweli ni gorofa. Ningekuwa nishamwaga jamvi kwa sababu kashafunga mkanda. Sawa. Ule mkanda labda tuashumu sasa atakuja kuweka mawe afu aje kumwaga jamvi. Huwezi kuipata combination ya mkanda ushafungwa afu uje kuweka mawe uweke jamvi. Maana yake nini? Ile zege kule itatengeneza nini? Ufa, kwa sababu haina combination nzuri na ile beam ambayo ni ya ile ule mkanda wa chini. Gorofa unaweka mawe alafu ukija kumwaga zege unamwaga zege complete la slabu lile la chini lote pamoja na mikanda ile inakuwa ni ina combination nzuri.
Zile taratibu ya kutokupokea simu bila shaka siku hizi zimepungua, maana sioni comment nikitembelea kwenye wateja wako ambao wanakufuatilia Instagram Mr House Building Solution na YouTube kama zimepungua pungua hivi, bila shaka wateja wanaenjoy na huduma ambazo unawapa.
Nimeamua tu sasa hivi kuweka utaratibu mzuri ambao wenyewe wanajua namna gani ambavyo wanaweza kunifikia kwa haraka. Naweza kusema nimeongeza pia namba nyingine ya wao kunipata kirahisi zaidi. Ndio hivyo.
Ambayo ni ipi?
Namba yangu ya kunipata wao kirahisi zaidi ni sifuri, ni Voda hii ambayo ni simu hii hapa, kwa sababu na simu mbili, na simu hii ya WhatsApp na simu hii ya kupiga kawaida. Hii ni 0744907756.
Humo ukipiga kwa hakika na kunapokelewa moja kwa moja.
Niko nayo hapa kwa hata kama sasa hivi ukipiga hapa mimi labda nikatae sasa kuipokea mwenyewe, lakini naisikia.
Bwana, nilitembelea site hapa kwa Mr House Building Solution, mmoja kati ya vijana ambao wanajihusisha kwenye masuala mazima ya ujenzi. Hapa tupo site, kwa hakika umeona vile ambavyo ndugu zetu wanahangaika kwenye moja na mbili ya kuweza kutengeneza riziki na kufanya ujenzi kwa kila siku. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia swala la nyumba ambayo ameweza kuiposti official Zuchu, ni nyumba ya mama yake Mama Khadija Kopa. Mr House Building Solution amezungumza mengi kwenye kuichambua nyumba hiyo, amezungumza kama itakuwa na gorofa akazungumza haya, na kama itakuwa sio gorofa amezungumza haya. Mimi nikwambie tu, na wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na nafasi ya kuongea kile ambacho unahisi kwa upande wako ni sahihi, ama hiki ambacho Mr House Building Solution amekisema atakuwa ni sahihi ama sio sahihi. Kama unaweza kuhitaji huduma yoyote kwa ndugu yangu fundi, nenda kwenye mitandao yake ya Instagram Mr House Building Solution kama sikosei. Instagram, YouTube, TikTok, jina hilo hilo.
TikTok jina hilo hilo. Kila sehemu ni jina hilo hilo, isipokuwa tu kwenye YouTube channel ni Sanuka Media.
Unaweza ukaenda kwenye YouTube channel yake ukatazama vile ambavyo anawafanyia watu kazi kila kukicha. Mimi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time. Bwana, tumalizie zile taratibu ya kutokupokea simu, bila shaka siku hizi zimepungua, maana sioni comment nikitembelea kwenye wateja wako ambao wanakufuatilia Instagram Mr House Building Solution na YouTube kama zimepungua pungua hivi, bila shaka wateja wanaenjoy na huduma ambazo unawapa.
Nimeamua tu sasa hivi kuweka utaratibu mzuri ambao wenyewe wanajua namna gani ambavyo wanaweza kunifikia kwa haraka. Naweza kusema nimeongeza pia namba nyingine ya wao kunipata kirahisi zaidi. Ndio hivyo.
Ambayo ni ipi?
Namba yangu ya kunipata wao kirahisi zaidi ni sifuri, ni Voda hii ambayo ni simu hii hapa, kwa sababu na simu mbili, na simu hii ya WhatsApp na simu hii ya kupiga kawaida. Hii ni 0744907756.
Humo ukipiga kwa hakika na kunapokelewa moja kwa moja.
Niko nayo hapa kwa hata kama sasa hivi ukipiga hapa mimi labda nikatae sasa kuipokea mwenyewe, lakini naisikia.
Bwana, nilitembelea site hapa kwa Mr House Building Solution, mmoja kati ya vijana ambao wanajihusisha kwenye masuala mazima ya ujenzi. Hapa tupo site, kwa hakika umeona vile ambavyo ndugu zetu wanahangaika kwenye moja na mbili ya kuweza kutengeneza riziki na kufanya ujenzi kwa kila siku. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia swala la nyumba ambayo ameweza kuiposti official Zuchu, ni nyumba ya mama yake Mama Khadija Kopa. Mr House Building Solution amezungumza mengi kwenye kuichambua nyumba hiyo, amezungumza kama itakuwa na gorofa Akazungumza haya, na kama itakuwa sio gorofa amezungumza haya. Mimi nikwambie tu, na wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na nafasi ya kuongea kile ambacho unahisi kwa upande wako ni sahihi, ama hiki ambacho Mr House Building Solution amekisema atakuwa ni sahihi ama sio sahihi. Kama unaweza kuhitaji huduma yoyote kwa ndugu yangu fundi, nenda kwenye mitandao yake ya Instagram Mr House Building Solution kama sikosei. Instagram, YouTube, TikTok, jina hilo hilo.
TikTok jina hilo hilo. Kila sehemu ni jina hilo hilo, isipokuwa tu kwenye YouTube channel ni Sanuka Media.
Unaweza ukaenda kwenye YouTube channel yake ukatazama vile ambavyo anawafanyia watu kazi kila kukicha. Mimi nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.